Unaona sasa, at least wewe tuseme wewe sio gamer, hata tuseme wewe ni TikTok queen of the year.
Yeah, wacha nichukue hiyo TikTok queen of the year.
'Cause hiyo definitely nobody there, nimeona wengine wako na zero votes.
Wewe chukua gamer.
Hebu jua uko na WhatsApp zao, waamini wani change kwa gamer tu, wanitoe kwa queen, wanike kwa gamer. Hiyo nao nita market vizuri juu people know me. Hiyo nao watavote wholeheartedly.
Gamer naye utashinda Mary.
Hiyo gamer mtu hawezi nishinda kwa madem, gamer mtu hawezi nishinda.
Gamer huwezi shindwa. Guys, on a serious note, tuna vote wapi? Link yangu iko kwa bio. Acheni niwaambie, Mary anachezanga game Monday to Friday. So nini itafanya asishinde? Nini itafanya asishinde?
No Chloe, no pararara. Na mothe ukae on time, usitoke live hana leo kuwe forward manzi.
Jana nilichelewa, ongoja, jana nilichelewa. Jana nilichelewa aje? Wait. Unajua jana nilikuwa wapi?
Ulikuwa kwa guest ya Githaiga nikadhani unaingia live. Hata I thought you are live.
Nilikuwa kwa guest alafu nikatoka. Alafu yeah, leo nitakuja cause nimeshamaliza shughuli zangu zote.
Try tu. Franki naye ameniambia ati anaingia 5.
Tutampea hiyo.
Ati jana stima, ati hana pesa na jana stima zilipotea. Ati leo anaingia 5 live.
Kwani jana hakucheza?
Hakucheza, alienda kuingia live stima zikapotea. Imagine.
Na si niliona akicheza hadi Githaiga.
Ah, Githaiga ndio alicheza. Hakukuwa, ilikuwa Nyakwar, Cindy, Emma, mimi na Chicha na nani? Frank hakupata space.
Oi. Na leo asubuhi hujacheza?
Stima zilimfanyia. Mimi nakwambia ningeingia na torch na candle. No.
Mary, mimi sikudanganyi, siwezi ingia live na candle.
Hey.
Siwezi. Mimi, never. Nigeria,
You see why I deserve the game of the year? Thank you very much.
I swear guys, you see why Mary deserve the game of the year?
Najitoleanga sana.
Mimi unajua guys, naweza even end a one week bila kucheza game. Mary every day, she deserve that. I swear she deserve. Mary kama stima zimezima.
Walai, Hannah Benta akishinda the game of the year, it's rigged. I swear. Because we are chezangi games.
Imagine guys, Mary hadi anachezanga na candle. Guys, Mary anaweza ingia live na candle.
Hata candle by the way.
Mimi stima zipotee, inaishia hapo. Siwezi. Thank you for the heart me. Siwezi cheza. Mary guys.
Ebu by the lakini Hannah Benta hapo umefikiria. Hapo kwa kuongelelea mothers, aki people don't talk about mothers. Wait, and things that we go through.
Yeah, I want to start that podcast. I don't even, mimi kuna watu wawili wameniambia watanisupport. I can even chukua kabien kanini inaitwa aje?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unless maybe we get somebody else YouTuber. Maybe you can come up with an idea. Mi naweza kuja niseme leo tunataka tuongelelee what you went through when you are pregnant. Unaona? Or like first trimester yako ilikuwa aje? People are never the same. Second trimester yako ilikupeleka aje? Third ilikupeleka aje? Unaona? We can just pick.
Unaona sasa? At least wewe tuseme wewe sio gamer, hata tuseme wewe ni TikTok queen of the year.
Yeah, wacha nichukue hiyo TikTok queen of the year.
'Cause hiyo definitely nobody there, nimeona wengine wako na zero votes.
Wewe chukua gamer.
Hebu jua uko na WhatsApp zao, waamini wani change kwa gamer tu, wanitoe kwa queen, wanike kwa gamer. Hiyo nao nita market vizuri juu people know me. Hiyo nao watavote wholeheartedly.
Gamer naye utashinda Mary.
Hiyo gamer mtu hawezi nishinda kwa madem, gamer mtu hawezi nishinda.
Gamer huwezi shindwa. Guys, on a serious note, tuna vote wapi? Link yangu iko kwa bio. Acheni niwaambie, Mary anachezanga game Monday to Friday. So nini itafanya asishinde? Nini itafanya asishinde?
No Chloe, no pararara. Na mothe ukae on time, usitoke live hana leo kuwe forward manzi.
Jana nilichelewa, ongoja, jana nilichelewa. Jana nilichelewa aje? Wait. Unajua jana nilikuwa wapi?
Ulikuwa kwa guest ya Githaiga nikadhani unaingia live. Hata I thought you are live.
Nilikuwa kwa guest alafu nikatoka. Alafu yeah, leo nitakuja cause nimeshamaliza shughuli zangu zote.
Try tu. Franki naye ameniambia ati anaingia 5.
Tutampea hiyo.
Ati jana stima, ati hana pesa na jana stima zilipotea. Ati leo anaingia 5 live.
Kwani jana hakucheza?
Hakucheza, alienda kuingia live stima zikapotea. Imagine.
Na si niliona akicheza hadi Githaiga.
Ah, Githaiga ndio alicheza. Hakukuwa, ilikuwa Nyakwar, Cindy, Emma, mimi na Chicha na nani? Frank hakupata space.
Oi. Na leo asubuhi hujacheza?
Stima zilimfanyia. Mimi nakwambia ningeingia na torch na candle. No.
Mary, mi sikudanganyi, siwezi ingia live na candle. Siwezi. Mimi, never. Ndigegeria
You see why I deserve the game of the year? Thank you very much.
I swear guys, you see why Mary deserve the game of the year?
Najitoleanga sana.
Mimi unajua guys, naweza even end a one week bila kucheza game. Mary every day, she deserve that. I swear she deserve. Mary kama stima zimezima.
Walai, Hannah Benta akishinda the game of the year, it's rigged. I swear. Because huyu achezangi games.
Imagine guys, Mary hadi anachezanga na candle.
Eh, hata candle by the way.
Guys, Mary anaweza ingia live na candle. Mimi stima zipotee, inaishia hapo. Siwezi. Thank you for the heart me. Siwezi cheza. Mary guys.
Ebu by the Lakini Hannah Benta hapo umefikiria. Hapo kwa kuongelelea mothers, aki people don't talk about mothers. We and things that we go through.
Yeah, I want to start that podcast. I don't even, mimi kuna watu wawili wameniambia watanisupport. I can even chukua ka BN kanini inaitwa aje? Aka shop kakitu kanakaa kanyumba kadogo kenye nitalipa rent kama kitu 20,000.
Kanini yako?
Unajua hivyo? Kuna mtu ameni, like there is three people wameni approach, mmoja ni Jill Scott, kuna huyu mdemu mwingine anaitangwa aje huyu mdemu gifter wangu. Wameniambia nichukue a studio hata kama nitalipa 10,000 ama 20,000, they will support me, waninunulie hizo vitu zote. Nikuwe naongelea story tu.
Hiyo ukiwa nayo hivyo Juu pia huwezi invite watu kwa nyumba yako all the time.
Siwezi tumia BNB every day, every day, every day, nalipa 5K 5K every day. Meaning per week nitakuwa nimetumia 35,000.
By the way, studio ni better because ni 10K a month, right?
Studio it's okay.
BNB kama ni 5K ni every Saturday, that's 20K a month.
BNB no guys, mimi sina hiyo pesa ya BNB every day. Labda mkue. Guys, if I pick a BNB every Saturday, nitakuwa maybe nalipa 7,000. By the end of the month hiyo ni 35,000. 'Cause ni four times Four times Every Saturday, every Saturday, every Saturday.
Thank you, Kenya. That's a lot.
So meaning nitakuwa nalipa 35,000. Na ujue nikichukua ati BNB ni 1500.
That's a lot, yeah.
BNB wapi 1500?
Usi unachukua yenye iko close to your house juu of the baby because where you need to stay near the baby.
Yeah, guys, siwezi enda mbali cause of breastfeeding. Alafu Mary, unajua ni mzuri cause unaona nikichukua ile like naweza chukua ka studio nilipe, I'll get support mingi sana. Ile nichukue ka studio nikatengeneze kila kitu, niweke tu viti, niweke kameza. Unajua itakuwa mzuri cause naweza kuwa niko free on a
Not strangers. Na pia you can't bring us your friends every time. Pia hutaki sisi all the time kwako. Hata mimi mwenyewe huwezi taka nikujange kwako kila siku, unaona?
Yeah.
So wachana na hii, hiyo ingine itakuwa date something. I don't know, is it
Ngoja.
Is it date 4 or
Thank you guys for the gift. Ngoja.
Ah, si strangers hivyo agronomist. Hata mimi najua anasi ati mimi hata sijaenda kwa Hannah Benta, hajai kuja. We have never visited each other's house.
Mi ana kwa Mary guys, sijaienda na mimi nishaiona nyumba ya Mary kwa YouTube.
You don't know
Yes, naweza kuambia Mary anaishi ama Kilimani ama nini, naweza kuambia Mary anaishi Ruiru ama anaishi Roysambu, but sijui. But Mary, acha nikwambie, unajua juzi nilikuwa hapo kwenyu. Ulikuwa live.
Uongo, na mbona hukuniambia?
Ulikuwa live. Nilikuambia.
Ungenitext kwa WhatsApp.
Ulikuwa live, nilikuwa nataka kukutumia inaitwa aje? Pin. Nikaona uko live so huwezi toka. Na nilikuwa hadi na Baby K.
Ah, next time unaniambia aki Hannah, huwezi kuwa at around na ukose kukuja. Ungeniambia tu.
Nilikuwa hapo, kutoka hapo hadi penye nilikuwa ingeenda sana ingekuwa 7 minutes drive.
Ah, hapo ungefika na kwanza nini yako juu ya barabara, your car is okay.
Eh, gari yangu sio iko sawa.
Huku tunaumia juu the way the car is low. Yako unajua yako iko high at least.
Gari yangu iko juu. Nikikuja na nilikuwa na Baby K ungemuona. So nikakusearch. Unajua mimi before nikupigie nilikusearch nikaona uko live. Nikasema Mary ako live so it's okay.
Watu wanasema uanze na moyo, sijui moyo.
Kwani moyo ana go through nini?
Maybe I think you are mothers or something.
Wait guys. Kwa nini mna vote Moyo? Kwani Moyo amedu?
I think wanataka akuja ongea hiyo mambo ya motherhood, I think.
Guy.
So maybe atakuja, si umesema we invite tu mimi peke yangu na invite more people, right?
Yeah, alafu utakuwa alert ndo.
I think because people are because people are asking for her, I think you should invite her because maybe people will want to watch it.
By the way, Moyo si ni wa kupush. We can, by the way, for the start we can be me, you, Moyo and one TikToker, one fan.
Yes. Sasa si ni mimi hiyo Saturday inakuja.
Because Moyo ni wa push.
So hiyo ni mimi, yeye na one fan.
Yeah, Moyo ni wa push. Wewe msichana, niambie Mo.
Pick one fan.
Yeah, I can pick Moyo to my Mo to my guest. I can pick one fan. So tuanze next week Sato.
Eh, si hii Sato, hiyo ingine. Yes. Mi the other ndio niko available. Mimi Sato nakwanga sinanga kitu ya kufanya mchana Saturdays. Nakwanga very free, very idle.
Okay, I will do this. I will do this. Itabidi niende, itabidi nitafute kanyumba, nitatafuta. I have this whole week kutafuta studio. Niko ninunue mics, ninunue zile mataa. At least I have people who will support me. And then sitaifanya
Yeah, it's only for moms. Unaona ati kama ni only for moms. Yes, only for moms because tunaongelelea motherhood.
hiyo tukisema ni motherhood ni motherhood. If you want for the dads, for the dad, kama for the dads, you can just pick a day for the dads peke yake.
Ni moms tu. By the way, Hannah, dads unafaa nini uinvite hata dads because dads go through postpartum kama ujui. Eh, hata baba Tyson unamuuliza kama alikapiti. Alikuwa na hata yeye alikuwa na daddy brain. Aya, ni ukweli. Na si motherhood ni ya two people.
By the way, ya kwanza tunaweza kuwa mimi, wewe, Perpetua na Moyo.
Eh, mi sina shida. I have no problem. Let me tell you, dads, it's so possible. They go through it. And you guys, you uongo. Aki guys, you uongo. They ati Githaiga kwani ni dad? Ati guys kama hivi.
Githaiga ni dad aje surely.
Ni dad.
Githaiga ni dad.
Mi sijui.
Alafu by the way, dads ni poa cause mtu anaweza sema amenyimwa. Kuna wale watu hukazia nini? Watu kuona watoto, si mnawajua? There are those drama there are those people who are drama.
Eh. Aya, Githaiga ni dad? Hapana.
They be like, you know what? I don't need you.
Nakwambia Hannah, ukiweka dads, nakwambia YouTube yako itakuwa ina blow up. Lakini hebu anza na moms kwanza. Unaweza fanya hivi, one weekend mothers, the other one dads. Hivyo. Ama mtu akikuja kama stranger anaweza kuja na their husband. Maybe hao master, unajua huwezi invite stranger mara maybe people are busy out here. Mwambie kuja na kama uko na bwana, if you have the dad of the kid, kuja na yeye hivyo.
Ah, that's okay. I'll do that, Mary. Guys, give me one week.
Nakwambia wewe podcast, welcome to my podcast.
Guys, na muni support. Hata kuni gift mnaweza ni gift. Gifts bado zinaweza changia. Gifts bado ni coins. Leo nikicheza game please mkuje mkijua tunafungua podcast. So coins zote mtanitumia nishawaambia zinaenda kwa podcast. Kununua mic, you can volunteer kunibaia anything that you more to my guest, you can volunteer. Pia single moms tuko hapa. Pia the toxic one because yeah, very creative, yeah. Munaweza ni support guys.
Sawa Hannah, wacha ni nini niangalie mtoi na kuja four way, tupatane four way baadaye.
Yeah, tupatane 5.
Mimi naingia 5:30 wacha tu.
Ah, hiyo ni mimi niko tu home.
Mimi siwezi kosa space.
Eh?
Usitoke live wewe, kaa tu live.
Hata nikitoka by 5:30 bora nisha by 5:30 nitakuwa live. Niko tu home. Hakuna kitu nafanya.
Sawa sawa. Sawa, thank you everyone. I am mama. See you.
Welcome. Nipandishe. Hey Maggie.
Hey Hannah,
Hi.
nilikuwa nasema
For real?
yeah, naweza kubuyia carpet.
Aki asanti. So itabidi nitafute mtu wa carpet and then you send there, I just go and pick.
Sawa, ukitafuta mtu, ukipata mtu, you tell me I'll pay.
Ile the green one, is that okay?
Naweza kutumia pia do like ujinunulie yenye unataka.
Guys, carpet ni how much anitumie do? Guys, if you can support Panda. Guys, carpet in okay, siwezi kuuliza how much, maybe you have a budget, ndo isikizidi hapo naweza ongeza. Unaweza taka kutusupport na carpet ya how much?
I don't know, wewe unaona ni gani mzuri?
Ile glass carpet.
Unataka grass carpet?
Eh, ama guys ni gani?
Can you confirm? Unaweza confirm price and then uniambie.
Eh, I'll just follow you.
Okay.
At you followed this private account. Ngoja. Kwani uko private?
No, I'm not private.
Ngoja. Wanasema lazima mtu ati ajue size.
Ukijua size yake si utaniambia if you followed me nitajua.
Naweza tafuta tu designer. I think guys, glass carpet haikuangi nini? Glass carpet haikuangi expensive.
Wewe.
Kaemo, size ya studio, ka studio kadogo. Guys, ka studio kadogo. Sina pesa ya kuchukua ka studio kakubwa. Hi Magda. Ka studio kenye nitachukua kakienda sana, rent itakuwa 20,000. So hiyo carpet inaweza enda pesa ngapi?
Ana.
Ana.
Yes, G.
Oh, finally. Nimeshinda nikikwambia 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 leo nimeamka.
Walai sikusikii.
Uko na echo.
Na sahi.
Ah.
Aya, Jill, niambie.
Unanisikia?
Walai Jill Scott sikusikii. Guys, mnasikia Jill Scott? Guys, mnasikia Jill Scott? No. Jill Scott hatukusikii. Watu wanasema no. I thought ni mimi pekee. Shuka alafu tume guest tena. Guys, na muendelee kunivotia. Haongei. Acha ashuke alafu ni muinvite tena. Guys, tunaanza next month cause Maria yuko hii saa tu. So tunaweza anza next month. How can I vote? Chukua link kwa bio.
Unanisikia sahi Ana?
Eh,
Unanisikia? Ngoja.
eh.
Ngoja kidogo.
Mtu analipia.
Hai,
Hapana, mafans wa
Ana bye, mimi nashuka.
Sawa mo, sawa mo.
Finally umeamua.
Guys, Nimekuja hapa watu wani support.
Na vile nimekuwa nikikusumbua kukusumbua, umekuwa ukinibo.
Next tunaanza next month.
Oh, sawa. Wewe si utaniambia tu.
Eh, wewe utatusupport na nini?
Sijui unataka. Si nilikwambianga hizi vitu tumeongeanga kutoka siku gani Ana? Toka kitambo tumeshinda tukiongea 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 tukiongea. Ukaniambia ukikuwa ready utaniambia. So mimi sijui nini unataka.
Kaa hapo nikuje na book na pen.
Ana ndio nimeamka, it's 5 o'clock. Nataka kwenda like utaniambia tu.
Wewe si naweza kuambia nyuma ya tent.
Nataka kwenda job. Yeah, alafu nini tuna vote? Mimi hata sijui, nimesikia tuna vote nikasema acha nikuje ni vote.
Tuna vote TikTok Queen of the Year. Link iko kwa bio.
So naenda tu kwa bio naona link alafu
Una tap alafu you can just buy votes. Kuna kuanzia 10 bob until, ngoja nikwambie.
sasa mimi nitabuy aje? Hey. Yeah, vitu kama hizi ndio mimi napenda. So unajua?
Yeah. Guys, niko hata sioni niko na votes ngapi. TikTok Queen of the Year, unaenda hapo kwa bio, alafu una tap hapo. Utanipata guy Nyako ako na 16, Asheri ako na 2, Lady Jacqueline ako na 0, Cindy ako na 0. Niko na niko na 9
Tuna vote wapi Ana? Mimi sioni link kwa bio.
Unaona kwa bio yangu. Kuja hapa kwa bio yangu kwa TikTok. Ngoja kidogo. Hana, you need seats. Yeah, I need seats. Nitaandika tu kila kitu hapa. Ndio hii.
Okay.
Ukitap hapo, thank you Sarah. Ukitap hapo inakwambia uvote the amount una vote na pesa. Kuna kuanzia 10 bob. Unaweza vote na 10 bob, 50, unaweza vote hata na 5000. Ukipost 5000 nakuwa na 500 votes, 10,000 nakuwa na 1000 votes. Imagine. Na vote moja ni 10 bob. Kama una hiyo pesa mingi guys, hata 10 bob you can vote. You can vote 10 votes. 10 votes, that's 100 bob. Nichukue hii kitu guys.
10 vote ni 100 bob.
Yeah.
10 votes ni 100. Unaweza
Nitaikalia chini nijue kama ndavote, ikikataa ndakutumia do ujivotie, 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 ujivotie. Unaweza jivotia as many times as you can.
Hey, I can vote as many times as I want.
Exactly. Ndakaa chini nijaribu, ikikataa on my side, itabidi M-Pesa itembee.
Yeah, so wacha nifanye mahesabu ya hii ya podcast. Nataka kufungua hii podcast.
Utaniambia.
Nitakwambia nyuma ya tent.
Haya. Thank you.
Poa, you are welcome.
Okay.
I'm here for studio curtains. Utatulipisha aje studio curtains? Guys, mnajua ka studio najua katatu cost pesa mingi, lakini si pesa mingi sana cause we just need katable. We just need katable, guys. Tunahitaji meza, alafu na seats kama ngapi? Topic ya CS iliisha hapana. We just need a couch. Guys, a couch ni how much?
Hey Hannah,
Hi,
kwaje?
Niko poa.
Jana nimekupigia hukuchukua simu.
Mi jana nimekuwa busy sana, hata sikuingia game.
I even texted you.
Wapi? Nani huyo anang'orota?
Ni mtoto.
Ulinitext wapi?
WhatsApp.
Ebu sema hi.
Poa, acha nikwambie saa hii. Shukisha kwanza. I'll tell you what I want.
Okay. Namesake, mambo namesake, kuja. Kuja nikwambie kitu. Studio ni ya lini? Guys, neza ana nimevote. Asanti sana. Studio ni kuanzia next month. Namesake, nataka kufungua podcast.
Unataka kufungua podcast?
Eh, sitani support.
Of course.
At least nigroisha YouTube kasi nishishi naye kazi hapa ni.
We go to hell, we go to heaven, sisi wote.
Tap tap and roses. Tap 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 and roses, send roses, one money gun. Ai.
Kwenye kote utaenda sisi we are, you know I'm following you.
Yeah, thank you. Nataka kufungua ka podcast.
Eh?
Alafu ni mbona mnacheka? Like nahitaji tu couch. Unajua sina anything, nahitaji couch, seats, alafu coffee maker ndio mtu akiongea at least mnakuwa na coffee maker.
Ah, nice.
Si ndio? Watu mkiongea kuna kachai na kuna kajuice hapo. Ukishindwa na kachai unaweza tengenezewa kajuice. Alafu I just need kameza na dispenser ya maji, nahitaji kameza, nahitaji
Sasa fanya hivi, hizo vitu ni mingi unaniambia na mimi bado ni mtoto mdogo.
Hapana, hata unaona, acha nikwambie, hata nifanye hesabu.
Si uniandikie list fanya si you listen to me and the other side.
Okay,
Niandikie WhatsApp niambie, alafu mimi nichague chenye nitatafuta.
That's better. Nitakuandikia kenye.
Yeah, so ukiniambia hizo vitu zote mimi si nitasahau.
Sawa.
Aya, niandikie tu hizo list alafu then we figure out.
Okay.
Eh, mkoje lakini how is my baby?
Uko poa, ati na pombe, koma pombe.
Eh, lazima we kuna tuna wewe watu wa pombe usitusahau.
Mtu alewe alafu si atafunguka podcast asahau aongea.
Si ndio hiyo, ndio hiyo kwanza, hiyo ndio inabamba.
Ndio watu wafunguke.
Eh, tunatoa kila kitu.
Guy. Hana mi sijui kizungu.
We we uonangi
Wewe usijali na kizungu, hata mi sijui kizungu. Ukishinda kuongea kizungu utaongea Kiswahili.
Kwanza unajua ukipatiwa kanini katoto kamoja ndio kizungu hufunguka. Mtu anaongea na kizungu ingine hata unashtuka.
Eh, kwanza ukipiga thought unaongea kizungu hadi watu wanashtuka.
Bas, bas, now we are talking.
Si ndio?
Eh,
By the way, naweza nunua tot glass. Alafu guy watu watajaa podcast wakunywe wine ishe.
unaona venye mnakunyanga live mnasema time ya shoto shoto.
By the way, unajua mtu hawezi ongea akiwa sober.
Unaona venye wanakunyanga wanafunguka? Bas, hebu yako ikuwe unique.
By the way, si ndio? Yangu ikuwe tu unique alafu yangu na host kila mtu. Hakuna kuchoose ati ma celebrities. Yangu na host kila mtu.
Sasa kwanza, hebu anza, hebu anza na walevi uone venye itaenda.
Si ndio?
Anza na walevi.
By the way, that's a good idea. I need to sit down.
Tunaanza tunaanza lini?
Sasa sijui guys, tutafute couch.
I'm sure I have so many supporters. Kuna wenye hata kama wawezi nitumia M-Pesa. Nimesema game ya leo yenye nacheza ni ya kutafuta pesa za kufungua hiyo podcast. Kuna wenye watanisupport na M-Pesa, kuna wenye watanisupport.
Haya, umesikia? Wewe fanya hivi juu mimi sitakangi kukaa hapa nini niandikie hiyo list.
Yeah. Sawa.
Haya.
Haya.
Okay, sawa, have a good day.
You too.
Okay, hi.
Bye. Guys, niwaulize. Guys, so tunahitaji nini? Ngojeni nikuje na book, a book and a pen. Just give me a minute, guys. Siwezi kosa a book and a pen, a book and a pen. Sahi nani wanani-invite kutap tap? Hapana, tap tap. Sahi. Anza na Cindy baby. Yeah, Cindy kwa mapenzi atafunguka hadi alie. Hana, ni lazima tuongee kizungu? No. Si lazima. Ngojeni, Cindy atafunguka alafu alie. Guy, akilia sasa tadu. Msihurumie. Alafu muwatch hapo cameras. Guys, ngojeni nitafute. Let me get a book and a pen. Guys, a minute. A minute, guys. Wasije kukuiba. Ngojeni guys. Hey, unajua naonekana. Ngojeni nitafute a book and a pen. Very good idea. Instead of every tap tap is Tunaona panty. Okay. Babe ananunua ni tunampea kitu yenye ni expensive. Babe, tunampea kitu yenye ni expensive. Cause tutampea babe, tutampea ni nini expensive? Cause sisi ni wakulima wadogo. Alafu angojeni guys, wacha tu dispenser. Babe anaweza tubaia dispenser 10,000. Anaweza tubaia dispenser. Si tunajipea guys, you know what? Acheni niwaambie, nitaandika list. Hakuna kuambia mtu ati nampea hii, nampea hii. Tutaandika list kenye mpe rent. Rent lazima hiyo nini? Ngoja, mumemaliza kuvote? Mumemaliza kuvote? Aya guys, tunaanza na nini? Studio house. Ngoja. Endeleeni kuvote tukiandikanga. Guys, tunaanza na rent. Rent, tutafute shop ya how much? Alafu ikue convenient, place yenye ni convenient. Tunaweza tafuta hata kwa mall. Rent. Rent guys, vote ni wapi? Kwa bio, kwa bio. Rent tuweke 20,000. 20K. 15 to 20. Thank you. Siwezi uliza Obinna, we can do it guys. Si lazima. We don't need to ask anything. Tunatafuta place yenye ni convenient. Cameras ni expensive. God will provide. I believe in myself. I have a great team. Nothing is expensive. I have a great team. Na tukishindwa na before tuanze na cameras tuko na 17 Pro Max. Hii tunaweza anza na 17 Pro Max before we get to buy the cameras. Ama aje? Guys, cameras zikitushinda tuko na 17 Pro Max. What do you think? What do you think? Yeah. We have 17 Pro Max. God will provide. Usijistress hapa ati kamera zitatoka wapi. Hapa God will provide. Just vitu zenye ukisikia kitu imekushinda achia Mungu. He will provide. Vitu za dunia zisikustress and God can provide. Kamera ni $600. That's a kai aki dollars. Kai mimi ni R, mimi R na L zinanisumbanga sana. Dollars, that's around 80,000. Woo! Ngiri itaikumako. Guys, ongojeni.
I love that part of you. I will provide. So guys, tumeandika rent, tumeandika rent. Cameras. Cameras ni zipi poa? Cameras ni zipi poa? Mic. Kitu najua na mic, mic ni 15,000, so mbili ni 30K cause lazima mkue watu wanne. Alafu nitafute mtu anajua, kama unajua kuedit unitafute. Editor, kazi yako ni kuedit videos. So camera, mic najua ni 15,000 na zinakuanga mbili pekee, so nne ni 30K. Guy, mic ni ngiri 30. Mic ni 30K. Dispenser siwezi nunua nina juu mtakuja hapa kumsumbua. Dispenser bora iko na maji. Guys, we are starting from somewhere. We are starting from a scratch. Dispenser bora iko na maji moto na baridi. Inaweza kuwa how much? Dispenser kama iko na maji moto na baridi imetosha. Dispenser ni how much? Isikuwe expensive as long as inaweza toa maji baridi na moto. Isipitishe 5, tuweke 8000 lakini ifai kwenda juu ya hapo. Tuweke approximately 10,000 lakini kuna hadi dispenser ya 5K. Bata nĩ ĩrute maĩ mahiũ. Dispenser 10,000. Aha. Hatutanunua glass, kuna tule tu plastic cups twa kukunywa maji. Cup ni za coffee ni maker. So hiyo dispenser hatutanunua tu cup twake kana ngirathi hatutanunua. And we need a security as well. Ni ndio mtu akianza tumbler, ndio mtu akianza nini hapo anang'olewa. Saa hii tunaanza na vitu, ngojeni. Tumeandika rent 20,000, 15 to 20,000. Isipite hapo. Tukipata hata ya 15,000 the best. Na ikue Thika Road affordable for kila mtu. I'm thinking of ikue Thika Road. Guys, ikue Thika Road. Thika Road rent is very affordable. That is my idea. What do you think? Thika Road. Thika Road. 'Cause Thika Road rent si expensive. Aha. Me, I don't mind could drive all the way. I don't mind. Tunapanga nini huku? Ngoja nione, nimeona Jill Scott ametuma.
Ana,
Eh, nani
hapo kwa rent 15 to 20,000, kama ni 15 to 20,000 itoe. Itoe, mimi I'll take care of it. Just take it off. Itoe. So one down.
Guys,
Tuendelee.
Guys, rent ishalipwa. Guys, nilimwambia Mungu ata provide. I told you guys, God will provide. Eh? Nilimwambia plus deposit. Na guy, so nitafute tu deposit. Guys, mtu anaekanga deposit. Tunaweka deposit. Ni rent na deposit. Rent na deposit. Jill Scott, nitafute tu deposit, si ndio? Rent plus deposit. Jill Scott.
Deposit ni how much? Ni when like unaenda when like umepata ama ni nini? Iko ready hapo hapo ama ni kitu bado unaenda kutafuta? Ebu enda jioni alafu uambie, alafu uniambie.
Sawa. Guys, niliwaambia God will provide. Nikiwaambia God will provide madhani na joke. Ndio huyo ametuma nini? Niliwaambia God will provide. Jill Scott. Rent sorted. So guys, tuko kwa cameras, mic, cause mic zinakwanga 15K na ni tuwili. So cause maybe we just need four people inakuwa 30K. So mic ni 30K. Dispenser tumeka 10,000. Wallpaper ikuangi expensive guys. Hatuweki vitu. Wallpaper ya the whole room tunaweza weka wallpaper, tunaweza weka wallpaper inakuanga expensive guys. Mnapanga nini? Tunafungua 1200 per roll. So approximately inaweza kuwa ngapi? Na kama unajua unaweza buy kitu, it's either unitumie do saa hii. 'Cause Jill Scott namjua, she's my G, huyo hatuwezi na at least nishajua. Editor, natafuta editor.
Inauzwa na meters. Pia guys, kama unajua unaweza tufanyia nini tukuadvertise, we don't mind advertising you because that studio itakuwa everybody will be coming. Akiona kazi yako anaipenda, anauliza, "Hannah, hii wallpaper uliekewa wapi?" By the way, let me just market myself. Mimi guys, let me say I'm a walking brand, eh? Mimi kila kitu mtu atakuja, "Hannah, hii ulitoa wapi? Hannah, ulishukiwa wapi? Hannah, uliekewa nails wapi?" If you can give us, if you can opt kutufanyia deco, utuwekee wallpaper, utuwekee curtains, utuwekee kila kitu, tukumarket. Tuna every YouTube tunakutag. We got you. I do that for you. Naeka pale, unaona pale venye inaendanga hivi, video ikienda pale YouTube cause iko na views. Mtu anaandika hapo, "Hii wallpaper tulitoa wapi?" First of all tunaanza na advert. So na kama Obinna ana advertising hotel yenye yako cause amepewa discount. Haven Wallpapers hawajani approach. So cleaner, I'm here. If you can give us curtains za studio tukuadvertisie, I don't mind. If you can give us wallpaper tukuadvertisie, I don't mind. Nini ingine tunaweza taka? If you can give us carpet, hiyo pesa ya Magi tufanyie kitu ingine tukuadvertisie, we can do that. Tukuadvertisie. You can approach me. My number is 0796. Ni DM Instagram. Instagram is the easiest. Message zangu za WhatsApp zimejaa. You can DM me on Instagram. My Instagram is HannahBenta. I'm verified. Niko na 120,000. 120,000, okay? Sawa. Hata Mzinga to advertise club yako, we will do that. So wallpaper, acha tuandike kila kitu saa hii ni pesa, but mtu akini approach nitakuja niwaambie na ni market hapa. Kuna mtu Jill Scott tunasalimiwa na Santana. So guys, we are doing good. Tuko wallpaper. Wallpaper inaweza cost how much, guys? Wallpaper inaweza cost how much? Sahii tunaandika kila kitu ni do. Mtu akini approach tunakuja hapa tunamtag. Na akifanya kazi yake tunampost kwa page yangu tunamtag. Wallpaper approximately ni how much? 1200 times 5. 1200 times 5, that's 5. 5 times 2, 10. That's around 7,000. Wallpaper wamesema 7,000. 1200 times 5. 1200 times 5, 0, 0, 5 times 2, 10, 0, carry 1, 5, 6. Wallpaper, 12, per roll ni 1200. That is, wallpaper is 7,000. Wallpaper ni 7,000. What else do we need? There are different types of wallpapers. What na labor? So tuweke 10,000. Labor inaweza kuwa how much thou? Labor inaweza kuwa how much?
Wanachajingi per roll, wanachajingi per roll. Like roll one wanacharge, two wanacharge hivyo. So hiyo huwezi jua vizuri mpaka wamesha wall na wacharge.
So hiyo tunaweza weka maybe kila kitu ni 10,000 wallpaper.
Hello Anna,
Hi,
mambo?
Poa sana.
Nataka nikugharamie hiyo dispenser. Nitatuma kwa namba gani?
Woo, 0796
0796
97
97
99
99
74.
74. Inatoa jina gani?
Hannah Waithera.
Msimu moja. Nishukishe basi nitume.
Sawa. Guys, nikiwaambia God will provide, niliwaambia mimi God will provide, msijistress. Nikiwaambia God will provide, ngoja niweke namba hapa kwa sticker. Nikiwaambia God will provide, mnadhani na joke hapa. God will provide. Tunafungua hii podcast. Hii nayo tunafungua. Ngoja. I wish ningejua mtu mwenye anaenda nini, ana travel. Unajua Guys, nani mnajua ako China? 'Cause hizi vitu China ni very affordable. But you know what? God will provide. Yeah. Akituma nitawaambia 0796, that is number yangu, 0796 97 99 74. Ndio hiyo namba hapo kwa bio, okay? Sawa. Wallpaper tushamaliza. Kuna dem hapa naona akisema atatuwekea wallpaper. Are you sure utatuwekea wallpaper tukutag? Are you sure utatuwekea wallpaper tukutag? Hatujamaliza hata kwa you need lights. Okay, lights.
Hello Hannah,
Hi.
Ni aje?
Poa sana.
Okay, nitajitolea 15. Siko sawa?
Utatumia 15K.
Eh, nitakutumia 15K.
Guys, niliwaambia God will provide. Oh my goodness, guys. Guy, ongoja. Ndio hii namba yangu hapa. Guy.
Okay, hii ya 96.
Yeah, jina ni Hannah Waithera.
Let me take my other phone kindly.
Okay. Okay. Thank you so much. Kai. Jina ni Hannah Waithera. So guys, tuko na lights, tuko na tripod, CCTV, CCTV camera na nini ingine? Amesema anatuma saa hii. So guys, tuko na lights, tripod, CCTV na seats. Okay. Na carpet. Wacha tuandike guys, alafu tujue carpet. Nini ingine guys? Wi-Fi, Wi-Fi, coffee maker. Ngojeni. Coffee maker, coffee maker, couch. Wacha tuandike two seats, table. Nimeandika table. Mic nimeandika. CCTV nimeandika. Water dispenser nimeandika. Carpet nimeandika. TV guy. Nahitaji TV. A good laptop, yeah. A good laptop. A good laptop. Aha. Guy, ati TV, Mungu Baba. TV inch ngapi? Curtains. Curtains. Fan. Guy, Mungu Baba. Jehova Guy, fan. Alafu ikuwe ni, unajua hiyo kitu natafuta studio lazima ikuwe na place ya washroom na ikuwe na mtu anaosha msafi sana. Ate nimeweka fan. Fan. Makip Junior, thank you. TV nimeweka. Wi-Fi nimeweka. Nimeweka fan. Cameras nimeandika, sijaandika bei. Na sasa tunaandika kila kitu alafu tuulize bei. Utensils maybe ni kikombe ya chai, vijiko na tusahani. Utensils. Unajua utensils haita ni cost pesa mingi cause you just need utensils. Acha tuweke utensils 5K ni mingi ama 10K?
Hakuna mtu amenitumia bado. Tushapata mtu wa security. Okay. Cameraman, cameraman hizo tutafuta baadaye. Guys, cameraman mirrors. Okay. Guys, cameraman tutatafuta baadaye. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini nasema cameraman tutatafuta baadaye? Tukiwa na kila kitu kupata kamera, mtu wa kunini ring light. Nimeandika lights. Nini guys, sina kama tuko na kila kitu sasa. Editor tutatafuta hard towels, tutatafuta hard towels. Okay. Towels. Security lazima. Unaona wafanyikazi ni rahisi kupata. Kitu sanitizer hizo ni rahisi kupata. Nitaandika vitu zenye ni ngumu. Microwave guys, tunahitaji microwave. Padlock. Padlock, yes. Padlock, yes. Tunahitaji microwave. Yes. Ya nini microwave? Kuweni serious. Microwave ya nini? Dustbin. Goja. Dustbin. We order food and warm. Guy. Jehovah guy, microwave.
Wanakudanganya na.
Wananidanganya?
Kwani microwave utakuwa ukikaa hapo hours ngapi?
I know, microwave hatuhitaji.
Kwa sababu hata unajua hapo utakuanga na hata afadhali waseme ka fridge kadogo yenye unaweza weka maji, juice, like refreshment than microwave.
Eka fridge kadogo kale kanatokanga sijui 10K. Kale kadogo kabisa kakuweka drinks baridi.
Yeah, ako ya kuweka maji na vitu kama hizo and then hizo ma vitu za chai like drinking chocolate hivyo juu uko na coffee, right?
Yeah.
Mtu anaweza weka coffee, hot water. I don't think hot water zinatoka kwa dispenser ama hot water inatoka wapi?
License.
Yeah, vitu kama hizo. Microwave I don't think so.
Permit hizo nitatafuta. What else do we need guys? Nini sijaandika? Vitu mopa nimeandika. Nimeandika mopa na dustbin. Si dustbin inaingilia hapo kwa mopa. Maji tutapata. Wet wipes hizo ni rahisi. Okay guys, what else? Nini nimeacha? Oh, niliandika seats. Chandeliers. Guy. Mungu Baba. Hizo ni lights ama chandelier si ni moja? Guys, niulize chandelier si nini, si lights? Cause mimi nimeandika lights.
Andalia na nini? Afadhali utafute, ukishapata hiyo room, utafute designer mwenye atakuja akwambie hii nafaa hivi, like hapo tu nafaa kwa ukishapata room already, ushakuwa na designer mwenye atakuja kukudesignia everything. Ndio hujui inakaa aje hiyo place. So vitu kama hizo zitakama after usha identify hii ndio place, uko na designer anakwambia atakudesignia, utafute design yako akudesignie vitu kama hizo.
Aya. Mureithi hajatutumia. Tunafungua nini Hana?
Hana,
Umesahau?
Nishatuma, nimekuwekea 20K.
Bado.
Angalia, confirm, just confirm.
Hakuna.
Nawaambia watu wa stay guided, stay guided, watu wa trade.
Umeweka kwa account kwa namba imetoa jina gani?
Let me confirm. Hana Waithera, Hana Waithera.
Imagine sijapata.
Let's just wait.
Maybe ni network.
Yeah. Guys, ngojeni tungoje. Inaweza kuwa ni shida ya network. Imagine bado. Imeconfirm kwako?
Yes, ishaleta message Hannah.
Ai.
Hebu jaribu kuitisha balance uone. Maybe ita reflect.
Nimeitisha balance inasema anua niko na 2K.
Kwangu isha confirm. Na watu stay guided, stay guided.
Unless maybe tuoneshe message yako. Imagine asijaona.
Ni copy paste hapa.
Njua ama uscreenshot. Imagine uko sure imetoa jina Hannah juu mi sioni.
Eh, siwezi kuchocha wewe na wewe Hannah.
Hebu guys, mtu Guys, hebu mtu anitumie 50 bob. Hebu mtu anitumie 50 bob. Ama hata 1 bob ni sawa. Guys, hata 1 bob. Hebu mtu anitumie hata 50 bob kwa hiyo M-Pesa, hata 1 bob ni sawa. Itaniambia confirmed. What's your M-Pesa number? Ndio hii hapa juu. 0796 97 99 74. Haijaingia, mtu amenitumia 1 bob, anaitwa Lilian na pesa yangu ni hiyo hiyo tu.
Ijaingia? Hannah, stay guided.
Guys, Muriithi anatuchezea. Hakuna kitu ametuma. Shuka hapo chini Muriithi utap tap. Eh, nimetumiwa 10 bob ngapi saa hii? Ona M-Pesa za 5 bob, ona hata zinaingia, ona, ona, ona. Ona 5 bob, ona. Hizi ni M-Pesa zinaingia, mnaona? Mnaona? Mnaona zikiingia? Si mnaona mtu amenitumia 50 bob? Si mnaona? Eh, anatudanganya. Kuna mtu amenitumia 2 bob na imeingia. 50 bob imeingia. 50 bob ingine imeingia. 10 bob ingine imeingia. Mary 20 bob. Eh, huyo anataka kutuibia. Anataka kutucon huyo. Huyo ni con man. Kama ulikuwa umemfollow muunfollow. Atawacon. Ona Aundri amenitumia. Si mnaona? Mbona zake pekee ndizo haziingii? Oneni 10 bob. Eh, huyo hebu muunfollow kama ulikuwa umemfollow usikoniwe. Hey. Hey. Ndio hiyo. Change pin. Ah, pin yangu. Christine amenitumia 100. Tinawambia hakuna, mi siwezi change pin. Pin yangu nayo ni ile ile tu. Yangu pin hakuna mtu anaweza. Mi siwezi koniwa hivyo guys. Nyinyi ndio mnaweza koniwa, mjichunge sana. Hannah si mafans tunatoa nini? Tutafika tu hiyo time ya mafans. Si hata mia bado umecontribute hiyo time ya kutest M-Pesa, si bado umechangia kitu? Hata hiyo 100 umetuma, bado umechangia. Ninashangaa oneni venye zinaingia. Kwani yake pekee ndio haijaingia? Wewe unataka kutucon wewe Muriithi amesema stay guided because anataka kutuiba. Mjabu muunfollow. Pesa tunatuma za nini msichana? Tunafungua nini inaitwa aje? Tunafungua podcast. Tunafungua podcast. Ona, ona. Change pin. Mimi pin yangu already iko pin yangu already iko haiwezi nini. Brandry toka hapa. Tutaki.
Ona 20 bob you have received. Mimi siwezi kuoniwa guys. Pin yangu hata kufanya aje huwezi guess. Si mnaona? Kwani yake pekee ndio haijaingia? Ati nimekutumia 20,000 na Muriithi mwenyewe hata sauti yake inasema hajakula. Muriithi sauti yake venye ameongea inasema hajakula. Anatumia 20,000 atoe wapi? Sauti yake pekee imetuambia hajakula. Tumesikia venye ameongea ni kama ako na kiu. Ameongea kama ako na kiu. Ni za nini mama? Hizi zenye zilikuwa zinatumwa, tulikuwa tuna test M-Pesa. Mtu amekuja mpaka ametuambia ametutumia 20,000. So hizi mwana zikiingia, I think pesa imeingia mingi sana hapa ni 100. Pesa imeingia mingi sana hapa ni 100. So ilikuwa testing. Tulikuwa tuna test. Huyu hata hajakunywa hata maji. Ako level 2. Hapana, usiangalia level. Nishaitumiwa 20,000 na level 0. Level nayo siwezi dharau. Hata ukuwe level 0 siwezi dharau. Level siwezi dharau. Nishaitumiwa 20,000 na level 0. So level siwezi angalia. Na venye ameongea alikuwa njaa. Yeah. So guys, nini ingine hatujaandika? Hana tunatuma za nini? Hatutumi pesa saa hii. Ilikuwa hatutumi pesa saa hii. Ilikuwa tuna test M-Pesa kwa sababu mtu ametuambia ametuma ati 20,000. Level doesn't matter. Kuna watu wengi sana hapa wako na pesa and they don't gift. Yeah. Nipandishe. Ngoja. Podcast ya tunafungua laptop or computer? Tunafungua tu laptop.
Ongea.
Pap, Brina ameamka. Amewatetea wasiguzwe. But let me tell you, Brina, that comment section was fire. Kulikuwa na part ya Luik na kulikuwa na part ya Pao. Oh, poleni, poleni, poleni. But I'm also asking, us as mothers, I'm also a mother. Me as V8, to what extent do I get with my mboka? Should I just continue mpaka mtu ana gift mtoto, watoto wangu wakikanyagwa in a name of mboka? Should I?
But V8, wewe ukiendanga kwa platform zingine ama ukiwa kwa platform yako ukikanyaga watoto wa wengine ugiftiwe, why are your children special? Kama wa wengine si special, what makes you special? The same rule you apply. Na unajua V8, that's why wewe hujaikanyagiwa watoto kwa sababu hukanyagangi watoto. Nothing special.
Hatuna
Nimedhani unanipigia makofi.
The common saying, it depends with your integrity. Angetukanana, tuache double standards. Oh, angekuwa hataki watoto wake wasitusiwe, hangetukanana. We, na sasa hawa watu wenye walikuwa wanashinda wakisupport kaende kaende, wenye mnatetea wa comment section, mimi niko tu na nyinyi comment section juu niliwaona huko, niliwaona huko mkisema twende nalo. Do they really love her? Na do they, watu wa Luik, do they really love Luik? Blue anasema kaende kaende. O comment section mko sawa. Watetezi. Tumezoea. Oh, hizo vita ndio mnataka. Oh, mnataka kuona V8 na kiwango yake ya kufikiria inafika wapi. Kama ataamua kuacha awache. Mnasema V8 kanyaga, vunja, ua, shingo, kanyaga. Haya.
Hapa ndio ati nilishwa na mwanamke mwenzangu. I have a woman. Niko na bibi wangu nampenda, tunapendananga in a way like hata leo zake hapa akinitumia, it doesn't matter chenye mimi namtumianga huko kwa house, flowers after flowers. Bibi wangu akiamka anapata maua kwa doorstep. Wewe unafanyanga hivyo ya basi? No, hujui hiyo. Wewe ni malaya sugu. Wewe uko hapo juu ya njaa pau. Wewe uko hapo juu ya njaa. Wewe unapenda ya basi juu ya njaa. Hupendi ya basi. Pau, speak the truth. You don't know what is lesbianism. Ulikuwa unanitukana.
Now, let me ask a question. What was Luik doing on Kiki's platform?
Was she analyzing the same way Pau ana analyze? Was she just giving opinion the same way she also Pau also gives her opinion? Lakini kwa sababu Pau yeye anafeel yako untouchable ama yeye anajua vita, and that is why she joined that platform. Ukumbuke aendangi kwa Kiki, mkumbuke aendangi kwa Kiki. Lakini juu hii chai ya Airbus ni kama pia imeanza kuisha nguvu kidogo, people are also tired. People are also tired na hii chai ya Airbus. I am saying it bila kuogopa that Pau has been looking for people to fight with. The next person wa kutusi. And unfortunately, yesterday you people picked on me. Na sikuwapatia ground. Na ndio ikabidi, kwa sababu hata ye mwenyewe alikuwa na Zoom recording yenye imetoka kwa platform yake. She was enjoying that recording kwa sababu ni mambo yenye yeye aliongea, wakitumia kunibully, wakisema venye niko na sura ngumu, wakisema zote zenye walisema. And I am telling you here leo, God fought my battles. I am saying it bila kuogopa. Hii nayo Mungu alinipigania vita. Jana mlikanyaga just because I hosted Nyako. Kwani analyzers wengine huwa am host Nyako? Huwa am host Nyako? Pau hajai host Nyako? Kiki hajai host Nyako? Na hiyo recording ilikuwa inachezwa na nilikuwa na kanyago kwa Kiki kwa comment section. Nilikuwa na kanyago kwa tena, wacha niwaambie, nilikuwa hapo mkinikanyaga na backup. Backup yangu nazimanga nini? Nikiingia kwa live yako huwezi jua nimeingia. Si na sudo, nilikuwa nimeingia na backup yangu na nilikuwa hapa hapa. And because you people have been, na mjaanza saa hii, hata wakati wa Diana mlinibully. Tangu nianze kukuwa analyzer kwa hii platform, most of the analyzers have been against me and I'm aware. I am aware. Hata wakati watu wanajisongeza kwangu najua wakati najua guys, hata mkasema nina copy Kiki. Whatever she was putting on was a wig. Hii ni nywele. Nimetoa nini inaitwa aje? Nimetoa weave. Ile nilikuwa nimevaa ilikuwa wig, ilikuwa weave. Ile nywele nyingine yenye Chokua alisema inakaa poa. Ni nini nina copy? Yeye hucheza recording, mimi I analyze. She doesn't shout, me I have a voice. Ni nini hapo? You even talked about nguo za Isili, chekesha. Mkaenda ahead kusema ninauza sura. Guys, mimi siuzi sura. And kama ingekuwa uwezo wangu siwezi kuja na kamera. Kwa sababu nimezoea kuongea nikipoint point. But you all know that TikTok inatupatia restriction. That's why YTK is on camera. That is why people at times hata unaona Edna anakuja saa zingine na kamera, zingine anakosa kuja na kamera. But you people were there at the comment section yesterday. Na ninawaambia blogs zikicapture vitu, comment section inakuanga. Ninawajua the way mlikuwa mnanikanyaga. And some of you wenye mlikuwa mnasema niko na sura ngumu, niko na sura sijui nakaaje, nilienda kutap kwa clips zenyu and imagine I cannot address you. Imagine. And I want to tell you above all, looking at me seated on this chair, I'm just doing content. But let me tell you, behind this content that I do, there is a V8, a Juliet that has gone to school. Someone's daughter who has gone to school. So because you have a bad character on social media, doesn't mean I must have a bad character. Ninajitambua. Wenye mmesema siku hizi ndio nimeanza kutengeneza makucha, sijui nimeanza kunini. Nataka muende kwa blogs zangu. Niko na account ngapi? Go and look kwa clips zangu zote. And I want to tell you, most of you have gone to school more than the way you've done. Na no wonder mnatembea kwa comment section mkisupport bullying. And I want to remind you, I make money on Kenyan TikTok. Wewe mwenye uko kwa comment section ukinitusi, ukisema niko na sura mbaya, niko na nini, nimekubali. What does this platform help you? How does it help you? Uende ujiulize hiyo swali. I am reminding you, I make money on Kenyan TikTok. Niko hapa kazini, niko mboka bila kusugarcoat. Yaani ni mboka imeniweka Kenyan TikTok. Wewe mwenye ulikuwa jana kwa comment section vitu zikisemwa za uongo na ukinibully, go ask yourself, What do you gain on Kenyan TikTok? And for Pau, I am not going to address her because I knew mimi alikuwa nataka nimrespondie ndiye ashikie hapo. I am not doing it. Not today, Team V8, not tomorrow, not next year. I will not do it. I don't want negative energy around me. I don't. Kama hiyo ndio kazi ya kurespondiana, I am not doing it. I am not doing it. And let me tell you guys, as much as you hate me, imagine this Juliet has people that love her. I wish you people knew the way I'm loved here on Kenyan TikTok. Na mimi ninarudia vita ya leo asubuhi, it was God fighting my battles. Jana mlinikanyaga sana, mlinikanyaga sana, mlinikanyaga. And let me tell you, do you know kwa nini sija respond? The way mlinikanyaga na the hate I saw yesterday, as someone said in the comment section, it is not worth it. Yes. And I'm saying, I'm repeating, watch the pace. 2026 is my year.
Mimi nimekuwa a fucking bisexual since I was born. Na wewe Pau umekuja but ulikuwa unatukana sana ukiniambia mimi sitaki watoto juu mimi najua mimi am bisexual and another thing najua wanawake wote ambao nawapenda they all like beautiful women, beautiful mamas to beautiful kids. Sasa wewe Pau, mimi hatuwezi kuwa like one of my choices. Mimi sipendi watoto wako na mashingiri kwa kichwa, watu wako na minyoo kwa kichwa. I don't like those kind of kids. Mimi napenda watoto wanaenda international schools, beautiful kids, not you Pau. So shut the fuck up. Okay, ukiniona mahali nyamaza, umbwa wewe. Ghasia takataka, mtoto wa malaya.
It's okay basi.
Umbwa wewe. Amekuja kuni Kiki, you are here. Mimi nilikuwa nimetaja Pau. Tupokuwa tunaongea tumemtaja huyo malaya.
Kiki.
Guys, integrity should tell you this is social media. Kama mnaguziana watoto, mtu amekuguza na uzazi wako, you can drop. Mtu kama amekuguzia watoto, you can drop. But because watu wanataka kuone, mnataka kuonekana nyinyi wote wawili mnataka kuonekana you are powerful. You kept on going. You kept on going because watu mnataka watu waonekane, mnataka kuonekana nyinyi mnajua kukanyagana. Mtajijua wenyewe kama hiyo ni hekima ama ni kukosa hekima. Mtajijua wenyewe.
V8 pole. Please unmute Blaze. Sijui nani amemute.
Nani amemute Blaze? Blaze niliambia msaipatia Blaze attention.
Sijui mbona amemutiwa. Mwamute please.
Si mod mute.
Mtafuta simuoni, ni kama venye amemutiwa comments zake zote zimeenda Shakahola na yeye.
Huwezi mtafuta kwa. Hey. Lazima uende kwa nini?
Tafuta na nini? Tafuta na username.
Wewe si ufanye shi.
Sasa mimi hata sijui username yake.
Talk the hebu ongea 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 juu ya Mungu, like speak the truth and shame the devil. Kiki, Kiki, umesikia maana nimetaja Paul wakati ulikuwa naanza kuongea speech yangu?
Lakini moderator wangu alikuwa amepanda nini kufanya hapo? Ako wapi? Mitoto amepanda kufanya nini? Mitoto alipanda guest. Akaangalia hivi akajidrop alafu akaandika comment section. Hebu nilale.
Alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini huko?
Mitoto zalienda uchokozi walai.
Musi angalia. Aki msaipatia Blazer. Kwani mjaona Blazer akinisumbua? Tangu nianze ile live Blazer amekuwa akinisumbua. Msaipatia Blazer attention. Huyu ni keyboard warrior.
Na nikuulize, walimalizana aje?
Blazer sasa hivi Nani walimalizana?
Alishuka alafu akaenda akaanza kuandika kwa comment section.
Alishuka katika comment section, hebu nilale. Na akaenda. Sasa angedu alikuwa I think alikuwa anapanda apoesha moto na pawaka drop.
Oh.
Watu walikuwa wanakataza comment section, mambo ya watoto no, mambo ya watoto no, mambo ya watoto no. Watu wawili watatu ndio walikuwa wanakataza Wanasema pia mbona utusi mwingine tasa. Wengine wanasema Pau amezoea kutusi watu tasa kwa comment section. So I think Mitotos alikuwa anapanda awaambie wa stop.
We.
Alijidrop akasema wawada.
Amekuja hapo kuniingilia bure. Ngoja wanawake wakulishia watoto.
Louis ni tasa guys. Louis, wewe ni tasa. Enda ukazae mpaka umbu tujue wewe ni mwanamke.
Now, hapo ni mahali pa wamepanda na backup na ndiye ameanza. Then akaambia mwenzake Loic ni tasa guys, ndio wakaanzana. I want to play that recording one more time kwa sababu kuna watu wamejoin bila kuongea, then we get to the next recording.
Wewe mwenyewe uliuza kizazi kwa waganga.
Mimi niko 31 years old.
Uliuza kizazi kwa waganga, wala wewe ni tasa mpaka sasa hivi.
Uko 41 years old.
Nyamazisha hiyo mdomo yako mlevi wa Na hiyo umbwa yako, na hiyo umbwa yako
Mimi niko 31. Mimi Shut the fuck up, bitch. I'm so pretty more than we,
Enda Enda kazae.
Bitch.
Enda kazae,
Mimi si lazima nitukanane ndio nipate lion. Ushaona lion zangu?
Hauna hata maana kwa hii Unasumbua nini?
Lion huwa zina flow. Lion huwa zina flow kivyao. Pau,
Wewe enda ukazae hata panya.
Utoke mambavu ya kuma ndio upate lion.
Kazae hata panya.
Mimi nakaanga tu hivi napata lion.
Umezeeka bila mtoto.
Lion amepata.
31 years umezeeka bila mtoto.
Sikia huyu malaya venye anahema.
Ulirogwa na nani?
Sikizeni venye anahema.
Ulirogwa na nani?
Hebu sikizeni venye huyu malaya anahema.
Ulirogwa na nani? At 31 years umezaa umbwa peke yake.
Sikizeni venye anahema huyu malaya. Hebu sikizeni umbwa venye anahema. Hebu msikizeni.
31 years umezaa umbwa na wewe ni tasa, wewe ni tasa.
Sikizeni venye huyu malaya anahema. Hana akili huyu mbwa.
Hawezi niambia kitu.
Airbus.
Hawezi niambia kitu.
Huyu ni Wanjoko.
Enda ukazae na uende ukanyonyeshe hiyo umbwa yako.
Huyu hakupendi. Huyu alipia watoto shule. Huyu malaya hakupendi.
Eh, mimi nalipia wangu, wewe uko na nini?
Hapendi kuma. Alisema hapendi kuma.
Wewe uko na nini?
Alisema hapendi kuma.
Mimi nalipia wangu.
Alikuwa ananitukana juu napenda kuma.
Mimi nalipia wangu.
Yeye saizi ameingia kati ya kutaka kuma.
Wewe ni tasa. Wewe hauna hata mtoto wa kulipia.
Afadhali ungekuwa tasa. Wewe ni mama lesbian. Umezaa watoto na watoto unataka wakunyonye kuma.
Eh, mimi ni mama lesbian. So what? Enda kazae hata panya.
Umezoea kunyonywa kuma na watoto wako mpaka unatafuta wamama wakunywe kuma.
Kazae hata panya tujue wewe ni mwanamke. Shika hata mimba tujue wewe ni mwanamke.
Eh, hizo panya zako zinakunyonya kuma.
Mumbi, I said and I am repeating, na napenda kusema ikitoka kwa hii platform yangu, siku zenye watu walikuwa nakimbililia ndoa na watoto ziliisha, na ninarudia bila kuogopa. Siku zenye watu walikuwa nakimbia kuzaa anga sijui ndoa ziliisha. Watu wana invest. People are looking for good life for people are looking for good life. Ati vieti nizalie wawili mimi. We, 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 ni we, nani murife. Kwanza sasa hivi mwanaume akitaka tuende kofi alafu tuko kofi alafu ananiambia V8 unajua ehe. Ndio tumeanza alafu unaniuliza nitakuzalia watoto wangapi huu mi? Hi, why? Eh? Hujanisaidia tuja invest unaniuliza nitakuzalia watoto wangapi? Am I sick here? Mama ya Israeli. Mimi nikose kuinvest sasa hivi ngana niko na ati niko hivi. Ginji keda kerengani yani kanya iko huko nyuma, tumbo iko huko mbele. Nishinatema mate kando. Saa hii. Ati niko TikTok asubuhi. Niko analysis, niko na ile mawe. Niko na ile mawe watu wanakujaga nikiteremsha na kopo la maji. La venye mimba inapatiaga mtu. Na venye mimba inapatiaga watu cravings tofauti. Nimekuja live niko mchafu. Niko mchafu, nimeparara. Sina hata nguvu ya kuchana nywele. Nimekaa tu hivi. Guys, tap tap the screen. Ni tap your screen na mimba 2026. I think mnaniangaliaga mnaniona mjinga. Niko na mtoto one mwenye umeniuliza. Fati one, 10 years old. A very beautiful girl. Si mimi uposti mtoto wangu watu wanamjua. Mimi nikose kupatia mtoto wangu maisha mazuri ati niko nimeambia mwanaume weka vizuri. Mwaga dadi. Hey, shindwa. Kwenda. Na venye mtutusingi hapa ati sisi tunakujanga tap tap ndio tulee watoto. Nilete na wa TikTok. Msinizoe.
Tena wacha niwaambie kwa taarifa yenu, ni venye hiyo nilipata nikiwa bado niko mtoto mdogo. Nakwambia, I am telling you, 10 years ilikuwa mbali sana na nimeteseka, nimepambana sana kukua first mother, si mchezo. Yaani saa hii nifufuke nijikute msichana. Mambo ya kuzaa X in capital. Napenda watoto wa watu. Kwanza mi napenda watoto, wacha nikuambie. Ule uzae wako nikusaidie kubeba. Hata ni mimi nilikuwa na jirani yangu mwingine, nilikuwa naamka asubuhi, kalikuwa kadem kanapitia issues, bwana na msimu, nanunua, nikienda kununua vitu nanunua paka diaper, ni kama niko na mtoto. Nitalea wa watu. Mimi Frank D, mimba tawe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.